Ibn al-Qayyim katika hii nukta ana maneno yake, akasema wal ghurba ala nawain, ugeni uko namna mbili. Ishara maneno yake, al-ghurbatu al-ula, ugeni wa kwanza, islah almar'i nafsahu inda fasadi nnas, ni mtu kuitengeneza nafsi yake wakati watu wanavyokuwa wanaharibika, wanavyokuwa wanaharibika kiitikadi, wanavyokuwa wanaharibika kiibada, wanavyokuwa wanaharibika kimanhaj, wanavyokuwa wanaharibika kimwenendo, wanavyokuwa wanaharibika kifikra, wanavyokuwa wanaharibika kitabia, wanavyokuwa wanaharibika kimuamala. Mtu akaitengeneza nafsi yake akaibakisha katika hali ya sawa. Aina ya pili akaashiria kusema islah ma afsada nnas, ni kutengeneza yale walioyaharibu watu, na akaashiria kwamba hii aina ya pili ndio bora zaidi kuliko aina ya kwanza. Watu wameharibu, halafu yeye akaja kutengeneza, kaingia katika mapambano na wale ambao wameharibu hayo walioyaharibu. Haya yote ni kwa sababu ya yeye kuwarudisha watu katika hali ya usawa. Sasa kutokana na watu wameshaharibu, baada ya kuharibu yale yaliyoharibiwa kwa sura ambayo imeharibiwa, wakawa wanaona watu kuwa ni mambo ya kawaida. Kwa anapokuja huyu na kutengeneza, anakuwa anaonekana kuwa analeta vitu vigeni na anakuwa mgeni baina ya jamii.